Kwa hiyo wanaokosea wakafanya sivyo watakuwa ni nishati ya moto wa Jahannam. Tuqadu bihim, moto utakolezwa kwa kuingizwa wao mle motoni. Kila wakiingizwa wao moto unazidi kukolea. Kama tuqadu bilkufari linsi, kama unavyoongeza kasi kwa makafiri wa kibinadamu na majini ndo hivyo hivyo. Manake duniani watahiniwa ni binadamu na majini, ndo thakalaini, viumbe wawili wazito, viumbe wa aina mbili wazito. Kwa ajili yao ndo pameletwa mitume. Maisha yao ya muda hapa ni mtihani, na kwa ajili yao ndo pameandaliwa matokeo. Waliopatia watawekwa janna, waliokosea wanawekwa kwenye jahannam. Kwa hiyo wanadamu wanaokosea wanaenda motoni, na majini wanaokosea wanaenda motoni vile vile. Wanadamu wanaopatia wanaenda peponi, na majini watakaopatia wanaenda peponi. Wa ilahuna, mpaka kwenye aya hii, wa ilahuna, mpaka kwenye aya hii, intaha kalamul jinni, ndio yameishia maneno ya majini hapa. Baada ya kutoka walipoisikia Qur'ani, wameenda kufungua conversation na jamaa zao huko, jamii yao ya kijini. Simulizi yao imeishia hapa kwenye aya hii. Mimma yadullu ala quwwati imanihim, aya hizi tulizozisoma kuanzia mwanzo mpaka hapa ni dalili ambayo Allah kataka kutuonyesha inayoakisi nguvu ya imani yao waliokuwa nayo, mpaka wakathubutu kwenda kwa ndugu zao kuwaonya, kuwalingania. Ni kwamba walikuwa wana imani kubwa na wamefanya kazi hiyo, hata mtume hajui mpaka alipoletewa aya kutambulishwa kwamba kuna kundi la majini lilikusikiliza sehemu fulani siku fulani, na lilipoondoka kwako lilikwenda kwenye jamii zao kufanya kazi fulani. Kwa hiyo simulizi ya majini imeishia kwenye aya hiyo. Allah anatufundisha hapo mimma yadullu ala quwwati imanihim, masomo yanayoonyesha dalili ya nguvu ya imani waliokuwa nayo, wa sidqihim, ukweli kwenye walichokiamini, wa ikhlasihim, na jinsi walivyokuwa mukhlisin, wana ikhlasi kwa ajili ya Allah, wamesema hivyo. Thumma qala ta'ala mukhbiran an ahli Makkah. Alafu aya zinazofuata Allah anatufundisha sisi, anatuhabarisha kuhusu hali ya watu wa Maka, Makureshi. Yani mtume anapewa elimu ya kutosha kwamba unasumbuka sana na upinzani wa watu wako, wanadamu wenzio, jamaa zako, ndugu zako, wengine wazee wako, lakini kuna viumbe wengine tulikuletea hata wewe huna habari. Reaction yao baada ya kusikia Qur'ani ilikuwa ni hii. Majini wameamini na wakenda wakalinganiana, ndugu zako wanakupinga na wanapigana na wewe vita. Kwa hiyo jini kawa mwepesi kufahamu na mtiifu kuliko binadamu. Umeipata hiyo picha eh? Majini wenyewe tu wamehangaika, walipopita pale wakaambizana, subirini, nyamazeni, wakasikiliza. Na walikuwa wana nidhamu, tulieni, wametulia. Kwa simulizi yao wanasema baada ya kusikiliza wengine waliamini, wengine wakakufuru pale pale, lakini haikuwa shida kama shida inayomkuta mtume. Waliompinga, waliomkataa wamesimama naye mpaka kuthubutu kupigana vita, kumuulia watu wake waliomkubali. Binadamu mbaya zaidi kuliko jini. Kwa maana hiyo ndo somo ambalo Allah anataka tuelewe. Sasa aya zinazofuata zinatupa picha ya watu wa Maka, Makureishi walivyokuwa na msimamo wao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa allaw istaqamu ala tariqa, hawa jamaa zako Muhammad, watu wa Maka, kama wangekubali ulichokuja kuwalingania na wakafata utaratibu unaowaelekeza unaowasimamia, wa allaw istaqamu, kama wangekuwa na msimamo, wangekuwa na istiqama, wakanyooka ala tariqa, kwenye njia ya maisha unayowasimamia, Wangekubali kusilimu watu wako, wakafuata maelekezo yako, wakaacha unayowakataza, hiyo ndio istiqama. La asqainahum ma'an ghadaqa, tungewaneemesha sana duniani. La asqainahum, asiqaya ni maji, mvua. Ma'an ghadaqa, tungewanyesheza maji ya kutosheleza. Si kwamba waletewe mvua tu, maana ardhi yao ya jangwa, haioti chochote, lakini ni ibara inayoonyesha kwamba Allah angewafungulizia riziki, wangeishi maisha mazuri ya furaha, riziki zao zingekuwa nyepesi na nyingi za kutosha. Maana yake aya hiyo, wa allaw istaqamu ala tariqa, na lau kama watu wa Maka wangenyooka juu ya njia unayowaelekeza, wangekubali kusilimu, wakamwamini Mola wao na mtume wake. Lau amana haulai lkufar, maana yake kama hawa ndugu zako waliokufuru wangeamini, kama hawa makafiri katika jamaa zako wangekubali kuamini, wastaqamu ala shariati llahi, wakaikubali na kuifanyia kazi sharia ya Allah, kama wasingekusumbua wakakubali kusilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungewaneemesha na wangeishi maisha mazuri. La basatna lahum fi rizqi, tungewakunjulia riziki, wangekuwa na maisha mazuri na riziki za kutosha. Wawasana alaihim fi dunya, tungewakunjulia maslahi ya dunia. Kama wangekubali, maisha kwao yangelikuwa mepesi, tungewaneemesha sana katika dunia yao. Ziyadatan ala ma yuhsalu lahum fil akhirah, tungeanza kuwaneemesha duniani kama ni nyongeza yao kwa yale ambayo tumewaandalia katika maisha yao ya milele ya akhira. Wangeanza kuneemeshwa duniani kabla ya neema za akhira kwa fadhila za imani. Lau amana haulai lkufar, kama hawa makafiri wangeamini, wastaqamu ala shariati llahi, na wakanyooka kuikubali na kuifanyia kazi sharia ya Allah, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungewafanya waishi maisha mazuri, tungewaneemesha. Yani la basatna lahum fi rizqi, tungewakunjulia katika riziki zao, wawasana alaihim fi dunya, na tukawakunjulia neema za dunia, wangeishi vizuri. Kuishi kwao vizuri duniani ingelikuwa kwao ziadatan, ni nyongeza, ni ziada, ala ma yuhsalu lahum fil akhirah, juu ya yale ambayo kwa utiifu wao wangelilipwa akhera. Wangeanza kuneemeshwa duniani kabla ya neema za akhera. Minan naimi daim, neema za akhera ni neema za kudumu. Tungeanza kuwapa neema za muda za hapa duniani kabla ya hizo neema za kudumu kwa sababu ya utiifu wao. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo, yahuzuna izza dunya wal akhira, wangelineemeka na neema za dunia na akhera pamoja, kama wangelikuwa hawakukusumbua ulipowalingania wakaamini, tungeliwapa neema za dunia na akhera. Wangeanza kuneemeka duniani kabla hawajafika siku ya malipo, wakalipwa neema za akhera. Qala fi tashili, amesema mwanawachuoni aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii katafsiri hivi: wal maana, na maana yake almaul ghadaq, maana almai lghadaq, hiyo la asqainahum maan ghadaqa, anaitafsiri maana ya maan ghadaqa alkathir, maana yake ni maji mengi, na maji ndo asili ya uhai. Wanaolima wanapata mazao ya kutosha, mifugo yao inakuwa ni mifugo yenye afya kwa sababu ya vyakula na mambo mengine. Maji ndo source ya kila kitu.
Kwa hiyo kataja maji kwa kumaanisha neema zote ambazo watu wananeemeka nazo duniani, kama alivyosema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, kila kilicho hai tumekijalia kinatokana na maji. Wadhalika, na maana ya sentensi hiyo ma'an ghadaka, isti'aratun, hiyo ni istiara, sio angewamwagia maji mengi, ni istiara. Sentensi maneno yake yana maana nyingine ya maji mengi, lakini kilichokusudiwa ni kingine, neema nyingi. Istiaratun, hiyo ni istiara fi tawsi'i rizqi, inamaanisha wangelipanuliwa riziki zao, wangekunjuliwa riziki zao, wakapata riziki za kutosha za kuwawezesha duniani kuishi vizuri kabla ya kuishi maisha mazuri ya akhera. Wa tariqatu, na ile tariqa iliyozungumzwa kwenye aya hii, law istaqamu ala tariqa, tariqa hiya tariqatu lislami wa taati llahi. Tariqa ni taa ya kumtii Allah na kuishi maisha ya Uislamu, kujisalimisha manake ni kusarenda, naacha kila mfumo niliyouzoea, nafata mfumo mpya unaotokana na maagizo ya muumba wangu, ndo Uislamu. Wal maana, na maana ya tariqa, njia, kama ilivyokuja kwenye hiyo aya, anamaanisha Allah kusema law istaqamu ala dhalika, kama wangeikubali dini waliokuja kulinganiwa wakaithamini na kuitendea haki, lawassaa Allahu arzakahum, Allah angewakunjulia riziki zao zikawa nyingi. Fahuwa qauluhu ta'ala, maneno ya hapo kwenye aya hiyo ni sawa sawa na maneno yake Allah kwenye aya nyingine alivyosema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu wa miji, watu wa humu mijini kwenye miji yao, kama wangeamini na wakamcha Mungu, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, ningeliwafungulia baraka zangu za juu na za chini. Ndo maana ile ile maisha yao yangelikuwa mazuri. Hiyo ni aya nambari 96 kwenye sura ya 7, Suratul A'raf. Walau anna ahla alqura, kama watu wa miji, amanu wattaqau, wangeamini imani ya sawasawa na wakamcha Mungu kwa kufanya itakiwavyo, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka zetu za juu na za chini. Maisha yao yangelikuwa mazuri, wangeneemeshwa kwa neema nyingi. Lakini hapa hata kama wangepewa hizo neema nyingi baada ya kuamini na kutii, bado lengo lingekuwa lile lile tu, linaftinahum fihi, tungewaneemesha neema nyingi kwa lengo lile lile tu la kuwapa mtihani. Maana ukipewa neema kwako wewe kwa maisha haya duniani ni mtihani, utashukuru au utakufuru. Ukinyimwa ukafanywa huna kitu, pia kwako wewe ni mtihani, utasubiri au utakufuru. Kwa hiyo kama wangelikubali, ningewaneemesha neema nyingi, maisha yakawa mazuri, bado kwa lengo la kuwatahini, kuwafanyia mtihani. Linaftinahum fihi, ili niwafanyie mtihani kwenye hizo neema zangu. Linakhtabirahum bihi, ningewaneemesha sana ili niwajaribu kwenye hizo neema. Ayashkuruna am yakfurun, je, nikiwapa neema zangu nyingi viumbe wangu hawa watashukuru au watakufuru? Ndo lengo la mtihani. Inatakiwa moja kati ya majibu mawili, utakufuru au utashukuru. Waman yurid an dhikri rabbih, na ieleweke kwamba mtu yeyote anayepuuza mawaidha ya Mola wake, anayekimbia muongozo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, huyo atapandana na adhabu ngumu. Allah katuweka hapa kwa muda kwa lengo maalum. Ukiishi nje ya lengo, yani we ni mtu mbaya na yatakukuta matokeo mabaya.
Ni sawa sawa na aya kwenye Suratu Zukhruf, Allah alivyosema, waman ya'shu an dhikri rahmani, nimewaweka viumbe wangu katika ardhi hii kuwapa mtihani, kufaulu kwao nawaletea maagizo yangu wayafanyie kazi. Anayepuuza kunikumbuka mimi akaishi nje ya mpangilio wangu, utaratibu wangu, ndio hiyo ya'shu an dhikri rahmani, anayejiepusha na kumkumbuka Mola mwingi wa rehema. Nuqayyid lahu shaitanan, mimi ninamfungamanisha na shaitani. Akinikataa mimi Rahmani, huwa ninamfungamanisha na shaitani. Hawezi kukaa lose lose tu hivi, kama hakufata ya Rahmani atafata ya shaitani. Anayekataa kufuata utaratibu wangu mimi Mola wake, basi mimi akiondoka kwangu upande wa pili ninamfungamanisha na shaitani. Hukutaka kuja huku, nenda huko. Fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shetani ndo atakuwa muambata wake, mshauri wake, muongozaji wake, mwelekezaji wake. Kalikataa la Rahmani, atafuata la shaitani. Hakuna third alternative. Wewe ni kukufuru au kushukuru, kuamini au kutokuamini. Hukutaka kuamini, unakuwa katika kufuru. Hukulitaka la Rahmani, utachukua la shaitani. Hamna third alternative. Kwa hiyo kubali uwe chini ya mwongozo na taa ya Mola wako Muumba, uwe umepatia. Ukusema huku bwana naona kuna boa dini hii bwana, the most boring religion, ni dini ambayo haina maslahi yoyote. Hutokosa kuwa na dini, ukiiacha hii utakuwa umeshika dini nyingine. Ndio hivyo hivyo tu. Waman yashu an dhikri rahmani, anayekataa kufata utajo mwongozo wa Mola wake mwingi wa rehema, nuqayyid lahu shaitanan, ninamfungamanisha na shaitani. Shaitani huyu wako chukua weye. Fahuwa lahu qarin, huyo shaitani ndo atakuwa muambata wa mtu aliyemkufuru Rahmani. Muambata ni mtu ulioambatana naye, unamwamini, anakushauri, unakubali ushauri wake, unaufanyia kazi. Wa innahum la yudillunahum ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Na mashaitani hapa duniani siku zote kazi yao ni kuwapotosha watu wakawatoa kwenye ile njia ya Rahmani. Uliloagizwa huku, yeye anakuambia hilo halifai, achana nalo, na wewe unamkubalia. Ulilokatazwa huku ukaambiwa ni baya, nakwambia halina tatizo hilo, wafanya ndo mila ndo utamaduni, raha yenyewe yote iko hapo, unamkubalia. Hukulitaka la Rahmani, utalifata la shaitani. Huku unaambiwa wala takrabu zina, yeye anakuambia huu ndo mtindo wenyewe wa maisha bwana, raha yenyewe yote ya dunia iko hapo, utaachaje jambo kama hili? Kwa hiyo mmoja akakukataza, mwingine anakuruhusu. Kwa yale ambayo yana mvuto kwenye nafsi, unamkubalia aliyekuruhusu ambaye ni shaitani, unamkatalia aliyekukataza Rahmani. Maisha yenyewe ndo yatakuwa hivyo. Kwa hiyo kupewa na kutokupewa ni mtihani, kuamini na kutokuamini ndo matokeo ya mtihani, aidha upasi au ufeli. Sasa ningewaneemesha kama wangelikubali, lakini hata hivyo wangekubali na nikawaneemesha, kuwaneemesha kwangu kungebaki kuwa kwao mtihani. Linaftinahum fihi, ningewaneemesha neema nyingi ili niwape mtihani kwenye neema. Linakhtabirahum bihi, ningewapa neema nyingi ili niwajaribu kwa hizo neema. Ayashkuruna am yakfurun, niangalie nikiwaneemesha waja wangu hawa watanishukuru au watanikufuru. Pale pale ungelikufuru ungeenda motoni, na ukishukuru unaenda peponi. Waman yurid an dhikri rabbihi, kukufuru ndo huku. Yoyote yule ambaye kapewa mwongozo na Mola wake akaachana nao, kapuuza mwongozo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, huyu mtu atapandia adhabu baada ya adhabu. Adhabu kwake zitakuwa zinapandiana kuanzia hapa duniani mpaka anaiondoka dunia, atakuwa yuko katika fitna tu. Waman yu'rid an ta'ati llahi wa ibadatihi, dhikrullahi ni taatullahi wa ibadatihi, anayekataa kumtii Mola wake na kumwabudu Mola wake, yudkhilhu rabbuhu adhaban shadida, Mola wake atamuingiza kwenye adhabu kali, shaqan, tena ngumu, zina mashaka, huwezi kuafford, lakini itabidi utumikie adhabu. La rahatan fihi, kwenye adhabu atakazokabiliana nazo baada ya kukufuru, hatakuwa na vipindi vya mapumziko, hana mapumziko, hana raha. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, sada adhaban sada. Sada maana yake adhaban la rahata fihi, ni adhabu ambayo haina vacation, haina kipindi cha likizo. Hupewi vipindi angalau ukaambiwa hivi vya mapumziko kwanza. Once ukianza kuingia kwenye adhabu hiyo, ni adhabu yako constantly permanent, haina vipindi vya kupumzika. Hiyo ndo saada maana yake, ni adhabu juu ya adhabu. Waqala Ikrima, hayo ni maneno ya mwanawachuoni huyo mmoja Qatada. Ikrima naye kwenye aya hii kasema adhaban saada huwa sakhratun, ni jabali, malsaa, jabali ambalo halina pache. Malsaa ni kama kuna aina ya mawe fulani hivi yako smooth, kama yamepitishwa kiwandani yakafanyiwa smooth finishing. Wazee zamani wanachukua wakanolea visu vyao, visu vya kukunja ambavyo mtu ananyolea nywele pia, ananoa kisu chake kwenye jiwe, jiwe liko smooth, halina udongo udongo juu yake. Umefahamu? Kwa hiyo hili adhaban sada, Ikrima akasema ni jiwe fulani hivi liko kwenye moto wa Jahannam. Sakhratun malsa, ni jiwe ambalo limefanyiwa finishing, liko safi juu yake, halina sehemu ya kushika ukasema unajivuta upandie juu, safi. Fi jahannam, limewekwa jiwe hili, jabali kubwa liko kwenye moto wa Jahannam. Yukallafu suuduha, analazimishwa mtu alipande. Ma ingekuwa lina mapachu mapachu hivi, angalau unashika hapa unashika hapa unapanda juu, sio? Hili liko smooth, limeenda juu, unaambiwa panda, limo ndani ya moto, utalazimika upande. Maana kule ukipewa oda lazima utekeleze, huwezi kugoma. Kama jela tu, vua nguo unavua, askari tandika fimbo au unatandikwa fimbo. Ukijidai kugoma kutunisha, wewe atakufika ya kukufika. Inabidi wewe uridhie, utandikwe fimbo zinazotakiwa, alafu tena uguze maumivu. Kwa hiyo unakalifishwa kupanda hilo jiwe, unapanda kwa tabu, maana si rahisi kushika ukapanda juu. Unapanda kwa tabu. Fa idha ntaha ila a'laha, mpandaji wa jiwe hilo akishafika juu yake kwa tabu, hudira ila jahannam, linatikiswa kidogo hivi, anaporomoka mpaka kule chini alikotoka kwenye moto wa jahannam. Maneno ya mwana wa chuoni kwa jitihada yake. Wa anna almasajida lillahi, aya inayofuata Allah anazungumzia habari ya misikiti sasa. Wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti ni nyumba za kuabudiwa Allah. Misikiti ipo kwa ajili ya kuadhimishwa Allah, kama alivyosema katika Suratu Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun yusabbihu lillahi rijalun fil masajid la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa ani salat. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salah wa itai zaka. Katika misikiti misikiti inatunzwa na watu ambao haziwashughulishi biashara, zikawaachisha kumkumbuka Allah, zikawaachisha kusimamisha sala, zikawaachisha kutoa zaka ya mali zao. Wanaitumia vizuri misikiti. Fi buyutin, katika nyumba, miongoni mwa majumba ya Allah inakusudiwa misikiti. Kwenye majumba haya yanayoitwa misikiti yanaitwa ni majumba ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu yako makusudi specially kwa ajili ya kuadhimishwa Allah. Taratibu zake, miongozo yake, amri zake, makatazo yake, humu ndo mwa kusimamiwa, kufanyiwa kazi. Kwa hiyo alichoruhusu Allah kwenye misikiti ni hichi, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu. Kwenye misikiti ndio mahala pekee mnamotakiwa musimamishwe, kunyanyuliwa na kutajwa kwa wingi jina la Allah. Yaani nyinyi kama mna wafalme wenu, Allah ndo kajiita Maliki Nas. Kama nyinyi mna miungu yenu aliha, Allah ndo kajiita Ilahu Nas. Kama nyinyi mnakuwa na maarbabu wenu, Allah kajiita Rabbu Nasi. Kwa hiyo hawa watu wanaotumia majumba haya wahakikishe azama ya Allah, utukufu wa Allah kwenye majumba haya ndio unasimamiwa. Hilo tu ndo aliloliruhusu kwenye misikiti. Fi buyutin, kwenye misikiti, adhina Allahu, alichoruhusu humo Allah, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, jina lake Allah litukuzwe na litajwe kwa wingi. Yani yusabihu lillahi, wanasabihi kwa ajili ya Allah, fiha, kwenye hiyo misikiti, bilghuduwi wal asal, all day long, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanaoitumia misikiti wanafanya kazi na majukumu ya kumwadhimisha Allah. Rijalun, kwenye misikiti mnakuwa mna watu wenye maana ya utu. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. Hawashughulishwi na biashara, kuuza na kununua, kuongeza kipato na kujali kurejesha fidia ya ulipoharibikiwa. Hawashughulishwi na biashara kwenye misikiti isipokuwa ni kumwadhimisha Allah tu. La tulhihim tijaratun, haiwashughulishi biashara, wala bai'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillahi, ikawatoa katika kumkumbuka Allah. Yani wao kumkumbuka Allah kuko mbele kuliko mali, kuliko biashara, kuliko chochote. Ndo wanaotunza misikiti watu wao. Wa iqami sala wa itai zaka. Biashara haiwazuii wao kusimamisha sala, biashara haiwi kikwazo kwa kuto kutoa zaka. Allah ndo amempa umbele, wanamjali zaidi. Yakhafuna yauman, wanafanya hivyo kwa sababu wanaiogopa siku, tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo siku ya Kiyama nyoyo na macho vitageuka. Kwa hiyo hapa Allah anasema wa anna almasajida lillahi, misikiti ipo kwa ajili ya kuadhimishwa Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada. Kwa hivyo chonde chonde kama waumini ndani ya misikiti asiabudiwe mwingine yoyote pamoja na Allah. Fala tad'u, musiabudu kwenye misikiti, ma Allahi, pamoja na Allah, ahadan, mwingine yoyote. Yani mkautumia kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingine. Msikiti utumike kwa lengo moja tu la kumwadhimisha Allah peke yake. Aya hii ni vizuri tukaja tukaondokea nayo kwenye darsa ijayo, kwa sababu inahitaji kidogo ufafanuzi wa kina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa anna zananna, na sisi tulikuwa tuna uhakika, Dhanna kwenye Qur'ani huwa ina maana ya uhakika, sio dhana ya kudhania. Majini wamesema kuambia wenzao, wa anna dhananna, sisi baada ya kuisikia Qur'ani tulihakikisha, allan nu'jiza Allaha fil ardi, kwamba kamwe hatuwezi kumshinda Allah katika hii ardhi, wala nu'jizahu haraba, wala hatumshindi kwa kumkimbia, hatuna uwezo wa kumkimbia. Wa anna lamma sami'na alhuda, kwa sababu hiyo basi sisi tulipousikia uongofu kwenye aya za Qur'ani, amanna bihi, tumeuamini, tumemwamini Mola wetu. Faman yu'min birabbihi, basi yoyote anayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kupunjwa kwenye mema yake wala haogopi kuzidishiwa mabaya yasiyomuhusu. Ana hakika jambo hili Allah hafanyi, hadhulumu kwa kumpunja mtu akampotezea baadhi ya mema yake, wala hadhulumu kwa kumsingizia mtu makosa ambayo hajayafanya. Allah atalipa kwa uadilifu kabisa. Wa allau istaqamu ala tariqa, kama watu hawa wa Maka wangelikubali kukaa kwenye njia walioelekezwa, wangekubali kusilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, ningewaneemesha sana duniani. Na neema hizo kwao, linaftinahum fihi, ingekuwa ni kuwajaribu kwa hizo neema, maisha yangekuwa mazuri duniani, lakini uzuri wa maisha ya duniani bado ungebaki kwao kuwa mtihani, watashukuru au watakufuru baada ya kuneemeshwa. Linaftinahum, ili niwape mtihani, fihi, kwenye hizo neema. Waman yurid an dhikri rabbih, mtu yeyote anayepuuza ukumbuko, utajo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, atapandana na adhabu ngumu mbaya za kudumu.